Lile movie la Kihindi bado linaendelea. Kama unavyofahamu kwamba picha la Kihindi linakuwaga ni refu sana, yani unakuta picha la Kihindi lina masaa 3, 4, 5, kila saa unakutana na intermission. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya Rayvanny kuvujisha kila kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Obvious, ilikuwa ikisemekanika kwamba Harmonize pamoja na Kajala wameachana na sababu ya kuachana kwao ni Paula. So Rayvanny pia ameconfess hili swala kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kupost picha Harmonize na kuambatanishia na caption nzito yenye ujumbe mzito juu ya kumwomba Harmonize aombe radhi kutokana na haya ambayo yanaendelea. Lakini pia cha kuongezea ni kwamba Rayvanny amevujisha chats zikionyesha messages ambazo walikuwa wakitumiana Harmonize pamoja na Paula kwa mujibu wa Rayvanny, lakini pia kwa mujibu wa watu tofauti tofauti ambao wako karibu na Rayvanny. Sasa tumekuwa tukifahamu pia kwamba Harmonize pamoja na Sallam SK ni watu ambao wamekuwa hawako sawa, yani kama hawako sawa hivi, ushansoma, na mara zote hata kumekuwa kukitokea matatizo, tumeona pia kuna tofauti ambazo pia zimekuwepo. Na ikumbukwe pia baada ya Rayvanny kushutumiwa kuwa anatoka na Paula, Harmonize alisimama kama baba mlezi wa Paula kwa sababu that time walikuwa kwenye mahusiano na Kajala, na Rayvanny hakuwa amezungumza chochote kipindi sakata hilo linaendelea. Na nikukumbushe tu kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram alipostigi ujumbe mmoja mzito sana, ikiwa kama vile anashusha lawama hivi kwa Rayvanny, lakini pia kumuomba Rayvanny abadilike kutokana na hayo ambayo yaliyokuwa yametokea. Sasa kipindi kile Sallam SK aliposti panya, umeona, kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ilitafsiriwa kwamba lile lilikuwa ni dongo gizani na lile dongo lilikuwa linaenda kwa Harmonize, na caption ilikuwa ni nzito sana, na watu wengi walizidi kuamini kwamba kuna tofauti ipo kati ya Sallam SK pamoja na Harmonize. Sasa leo baada ya Rayvanny kuvujisha chats pamoja na ukweli wote kuhusiana na kinachoendelea kati ya Paula pamoja na Harmonize, Sallam SK this time ameposti picha ya panya na mtego, yani panya amekamatwa kwenye mtego wa kutegea panya, ushansoma, Na hakuambatanishia caption yoyote, aliyekuwa aliweka tu emoji ya huzuni, umeona. Na kwenye comments kuna comments nyingi sana. Kuna comments ya Queen Darleen alipita na kucomment akicheko, umeona, na watu tofauti tofauti walipita na kucomment kina Beka Mipango, umeona, watu wengi sana walipita na kucomment yale ambayo yapo kwenye mioyo yao, na kuna comment zaidi ya 1000, umeona, kwenye hii post ya Sallam SK. So kinazidi kuumana zaidi. Nimekusogeza hii kupitia SamMisago TV kufahamu zaidi kitakachoendelea juu ya haya, kufahamu zaidi kitakachoendelea juu ya haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari kwa kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.